News.
Let's now head to Taita Taveta, where residents are finding themselves in a dilemma as they scramble for limited resources with wild animals that are invading their farms due to the biting drought. As residents prepare for the heavens to open for rains, wild animals are causing them sleepless night, destroying not only their farms but also their homes. Our producer, Beryl Ringos, reports.
As Kenyans eagerly await the onset of rains, they continue to intensify efforts to reduce the effects of the biting drought being experienced across the country. In some areas, however, farmers' efforts to mitigate effects of drought are proving futile due to competition between man and wildlife for the scarce resources. In Taita Taveta County, for example, residents are facing nightmare due to human-wildlife conflict.
So sisi tumelima, lakini wanaovuna ni wanyama. Mavuno yamefika karibu, tunataka kuvuna. So imekuwa sisi hatuwezi kula chochote. Mchana tunajaribu kupata chenye kimepatikana. Saa zingine tunavuna hata kabla ile chakula haijafanya nini, haijakomaa, kwa sababu ukiacha kidogo, usiku ukiamka hakuna kitu, wamefika kabisa.
Huko wanyamapori wanatusumbua, hasa ndovu wanatuharibia sana mihogo huko, wameharibu mahindi, chui nao na fisi. Fisi anakuja anapata mfugo ziko ndani ya boma, anachimba kabisa, anang'ang'ana mpaka anaingia ndani. Unakuta asubuhi ukiamka unapata ametoa mbuzi kama watano hivi, anatoa anaenda kulia porini huko.
In a region that is surrounded by Tsavo East and West National Parks, these are seen it turn into a theater of conflicts as hundreds of game move in and out of the park, destroying crops worth millions of shillings. Some of the areas notorious for the human-wildlife conflict include Kishushe, Kasigau, Maktau, Ndara, and Jipe. In the midst of the ongoing drought in the Horn of Africa, where Kenya has not been spared, farmers are suffering because the little they have in their farms has been devoured by elephants from the nearby Tsavo East and West National Parks.
Wameharibu chakula, mahindi, maji yale yamechimbwa yako kwa borehole zinaharibu. Pia ikikuta kama mbuzi ziko porini inapigwa inapigwa alafu inakufa. Tulipanda lakini hatujapata. Sasa hii tunaona tu huo mkunde tuanike tukule tusaidike kwa mboga. Chakula hakuna. Tunaendelea kununua.
According to a recent report by National Drought Management Authority, an estimated 90,000 people in Taita Taveta County are sleeping hungry. This could get worse if drought continues in the coming months.
MC yetu alivyofariki juzi, alitusaidia, ndovu zilizidi kawa watoto hawaendi shuleni. Huyu MC akaenda akaita game, akaleta gari, kawa watu wanapelekwa shuleni na gari, wanarudishwa na gari, wanaenda na gari, wanarudishwa na gari. Hata hivi jana tukamwambia mzee wa kwetu wa Mtama, kama hawa magemu hawaji kutoa hizi ndovu, itabidi watoto wasiende shuleni, maana sasa tuna kibarua, asubuhi tuwapeleke, jioni tuwafate, asubuhi tuwapeleke, jioni tuwafate. Wana Kiswahili cha kusema sisi tumekata waya, sisi hatuwezi kata waya. Kwani mimi nalima naweza kwenda nikate waya nifungulie nani ndovu zije huku?
According to locals, the Kenya Wildlife Services efforts to control wildlife madness and facilitate compensation have been minimal, with the burden of these roles falling on community members who lack the necessary skills.
Ingekuwa ni afadhali wale watu wangesimama, waangalie, watusaidie hata kutoa wale wanyama kwanza, ndio watu advise nendeni wapi kwa ofisi. Walituacha wakapita na wakaenda. Hata ni kama hawajui kama kuna
The school calendar has also been disrupted, with students arriving late at 10 a.m. despite the fact that classes start at 7 a.m. Beryl Ringos, KTN News.